Nataka nizungumze na mtu ambaye amehisi ya kwamba ahadi za Mungu zimechelewa katika maisha yake. Umehisi ya kwamba Mungu alikudanganya, walikuambia unabii kwamba hiki na hiki kitatimia katika maisha yako, lakini haujaona hata signal ya ule utimilivu wa yote ambao Mungu aliahidi katika maisha yako. Acha nikwambie, Bible nasema kwenye kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 3 ya kwamba Mungu si mwanadamu. Yote ambayo Mungu aliahidi katika maisha yako, Mungu atayatimiza. Mungu analisimamia neno lake, analisimamia ahadi zake katika maisha yako. Haijalishi unapitia nini leo, nataka nikuhakikishia kwamba Bwana Mungu aliyeziumba mbingu na dunia atatimiza yote aliyoahidi katika maisha yako. Na sasa kwa nini hajatimiza mpaka sasa? Nataka nikuambie mambo mawili au matatu kwa nini haujaishi ahadi za Mungu katika maisha yako. Jambo la kwanza ambalo linafanya kwamba haujaona ahadi kutimia kwenye maisha yako ni sababu Mungu anakuandaa, Mungu anakutayarisha. Mungu anataka ya kwamba baraka ambazo atakupatia zisije zikakuharibu, zisije zikakuchanganya. Ndio maana Mungu anakuandaa. Sikia, Mungu wakati alimwahidi Yusufu akamwonyesha jua, akamwonyesha mwezi na nyota vinamsujudia. Sio kwamba Yusufu alipoamka mara moja vikatimia, lakini ilibidi Yusufu apite kwenye maandalizi. Ndio maana Mungu akampeleka kwenye nyumba ya Potifa, akafanya management ya vitu vikafanikiwa, akaruhusu hata aende gerezani. Daudi, Mungu amepakwa mafuta kabisa na Nabii Samueli ya kwamba wewe ni mfalme, lakini kazi ya Daudi ilikuwa kuchunga kondoo. Hata haikuwa kondoo wake, ilikuwa kondoo wa baba yake. Kwa hiyo Daudi akaendelea kuchunga kondoo ambaye ana mafuta ya kifalme. Ilikuwa tu maandalizi. Kondoo ni mfano wa watu. Kondoo anahitaji chakula, kondoo anahitaji maji, kondoo anahitaji kuwa na security. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamfundisha Daudi wakati Daudi anapigana na simba na dubu, ni maandalizi ya kwamba utakapokuwa kwenye ufalme maadui watainuka, lazima ujifunze kupambana. Daudi anaingia kwenye nyumba ya mfalme, anaenda kupiga music, lakini anarudi tena kuchunga kondoo. Mungu alikuwa anamuonesha Daudi na kwamba huko ujue kwamba protocol zinakuwaje kwenye nyumba ya kifalme, watu wanaingiaje, watu wanatokaje, mfalme anakaaje kwenye kiti chake, mfalme anakula namna gani, kutana na watu, kutana na mawaziri, kutana na watu wa madiplomasia. Donc, yani Mungu anakuandaa katika yote ambayo unapitia. Ahadi za Mungu zitatimia katika maisha yako. Sababu ya pili kwa nini Mungu hajatimiza ahadi zake kwenye maisha yako ni sababu Mungu anaandaa watu ambao watafanya kwamba zile baraka, zile ahadi ziweze kutimia katika maisha yako, na watu ambao watafaidi kwa zile ahadi. Sikia, Mungu akikubariki, anakubariki kupitia watu, na Mungu anakubariki kwa ajili ya watu. Na Mungu iko naandaa watu wa mbali, wa nchi mbalimbali, ambao inawezekana wale watu ndo wanakuja na baraka zako, wanakuja na utimilivu wa ahadi zako. Ndio maana hata nikiwa kanisani kama vile mchungaji, ni kwenye maombi yangu nikiwa ninatamka baraka kwa ajili ya kanisa, ninaomba ya kwamba Mungu akutanishe kila mtu na mtu aliyezibeba baraka zake, sababu Mungu anabariki kupitia watu. Na wewe unayenisikiliza, unayenitazama, acha Mungu wangu akukutanishe na mtu aliyezibeba baraka zako, mtu wa destiny yako. Sikia, kuna mwanamke unaweza kawa na ahadi ya kuwa president, unaweza kawa na ahadi, unaweza kawa na ndoto ya kuwa rais siku moja, lakini hautakuwa rais kama ukutana na mwanamke ambaye ana destiny ya kuwa first lady. Yaani ukioa vibaya, ujue ya kwamba ile ahadi yako ya kuwa president haitatimia ukioa mwanamke ambaye hana ndoto, hana promise ya kuwa first lady. Ndio maana niko nasema wakati ahadi za Mungu hazijatimia kwenye maisha yako, Mungu anaandaa kwanza mtu sahihi ambaye ataendana na hizo baraka. Ndio maana lazima uwe selective kwenye mahusiano yako, watu wa karibu, marafiki, jua kuchagua. Chagua kuwa na mtu wa karibu ambaye anaendana na vision yako, ambaye anaendana na ndoto zako, ambaye anaendana na ahadi za Mungu juu ya maisha yako. Sababu ya tatu kwa nini Mungu hajatimiza ahadi zake kwenye maisha yako ni sababu Mungu anataka ubadilike kwanza. Unajua, ukiendelea na hiyo tabia ambayo uko nayo hautaishi hizo baraka. Ukiendelea na ile roho tu ambayo uko nayo, Hizo baraka hazitatimia katika maisha yako. Inawezekana tu sababu tu haujui kupana, haujui kutoa. Bible nasema ni heri ya kutoa kuliko kupokea. Yaani ukishindwa kutoa wakati ungali na kidogo, ukiwa na mengi hautafanya chochote. Kwa hiyo Mungu anataka ubadilike, uachane na tabia fulani fulani. Inawezekana wewe ukipata tu pesa kidogo saa hii unachanganikiwa, unaenda kulewa pombe, unasahau majukumu yako. Sasa ukipata mamilioni, si utachanganikiwa, utaharibu dunia, utaharibu wadada, utaonea watu wote. Mungu anataka ubadilike ili uwe na stamina. Wakati atakubariki, atakupa vitu, ili hivyo vitu uweze kuvimanage vizuri, visikuchanganye, visikutoe kwenye line yake. Badilika kwanza. Kuna vitabia fulani ambavyo vinafanya kwamba Mungu asitimize hizo ahadi kwenye maisha yetu. Unakuwa na kiburi. Sikia, Bible anasema Mungu anawainua wanaojinyenyekeza, wale wanaojishusha Mungu anawainua. Mungu anataka tu akupe hiyo roho ya unyenyekevu, ili wakati utakuwa na pesa usisahau watu, usiwaone watu wengine kama vile ni matakataka, uwaone kama watu. Ndio maana niko nakwambia Mungu anataka ubadilike, ili zile baraka ambazo zitakuja kwako zisiweze kukuchanganya. Kwa hiyo anza kuangalia tabia yako, angalia mwenendo wako, angalia karakta zako, unatembea namna gani, unaishi na watu namna gani, unafanya vitu gani. Achana na vitu vibaya, achana na matabia mbaya, kuwa na tabia njema, fanya vitu vizuri, tembea vizuri, acha kiburi, acha majivuno, jifunze kutoa, jifunze kushiriki na watu, yani adopt tabia nzuri, sababu katika mwenendo mzuri ndo Mungu ataachilia baraka na utimilivu wa ahadi zake katika maisha yako. Nataka tu andike kwenye comment, Bwana atatimiza ahadi zake kwa ajili ya maisha yangu, na mimi nakuombea kwamba Mungu azitimize kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ubarikiwe sana. Naitwa Pastor Bienvenu Wanzire. Mwah. I love you so much.